Popote pale ulipo nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umepata muda wa kuweza kukaa na kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu anataka kuzungumza na wewe siku ya leo. Nikukumbushe tu tunatembea na somo linalosema ufalme wa Mungu umekwisha kufika, na kimsingi hata sijaanza kufundisha bado, niko tu katika utangulizi nikijaribu kunyang'anya mapokeo fulani fulani. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa ili kuweza kukusaidia wewe unayenisikiliza kujenga imani yako uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, mafundisho ya Neema na Kweli ni makususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, watu ambao wanakubaliana na wako tayari kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kumbuka Waefeso 4 mlango mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji ambao ni walimu. Kwa nini? Kwa kusudi la kuwakamilisha nani? Watakatifu. Ili nini? Ili kazi ya huduma itendeke. Huduma gani? Huduma ya upatanisho. Anasema mpaka sote tutakapokuwa na kufikia umoja wa imani na kuwa na maarifa kama ya mwana wa Mungu na kukua na kuwa mtu mkamilifu na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hivyo mafundisho ya Neema na Kweli yamejikita kwenye imani ya mwanafunzi wa Kristo, kumjengea uwezo ili aweze kwenda kufanya kazi ya huduma ya upatanisho, huku akiwa anafikiri kama Kristo, anazungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Na ndio maana nimekuwa nikisisitiza kwamba kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, then atakupa shida mafundisho haya. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo, basi mafundisho haya utayapokea na kuyakumbatia kwa mikono yote miwili. Ni kukumbushe tu kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kufikiri kwako na kuamini kwako. Huwezi ukatenganisha kufikiri kwako na kuamini kwako. Hivi ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Kwa hiyo popote pale ambapo unanisikiliza, ikiwa unanisikiliza kwa njia ya redio, nikukumbushe tu kwamba kila siku muda na wakati kama huu vipindi hivi vinakuwa viko hewani. Lakini pia kama unanisikiliza kwa kupitia njia ya YouTube, kila siku pia vinakuwa loaded, vinawekwa hewani. Lakini pia inawezekana unanisikiliza kupitia Facebook, na nakukaribisha pia na hapa kwenye podcast ya huduma ambayo inaitwa Uzima Time. Niseme tu kwenye YouTube channel tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukienda kwenye Mwalimu Huruma Gadi ukaandika pale, basi utakuta, then unaweza ukasubscribe. Na ukisubscribe usiache kubonyeza ile alama ya kengele ili iweze kukupa alert pale ambapo fundisho linapokuwa limewekwa hewani. Lakini pia kama utaamua kufuatilia kwa njia ya Facebook, nenda kwenye kitu kinaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Ukizingatia kwamba mafundisho haya Neema na Kweli ni kwa ajili ya mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo tumetengeneza platform, tumetengeneza jukwaa ambalo ni la kwako wewe, ambalo unaweza ukawa na uhuru ukauliza maswali, ukaleta na maoni, ukatupa na shuhuda yako, ushuhuda wa maisha yako, jinsi ambavyo ulipoanza kufikiri kama Kristo, jinsi ambavyo maisha yako yamebadilika. Maana ni watu wengi kabisa maisha yao yamebadilika baada ya kupata ufunuo kuhusu Yesu Kristo, baada ya kuanza kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Wamejengewa uwezo na sasa hivi wanafikiri tofauti. Kwa hiyo unaenda kwenye Facebook alafu unaandika Mwanafunzi wa Kristo. Ukiandika Mwanafunzi wa Kristo itakuleta kwenye account ama page yetu, alafu ukifika pale utaingia, uta request kujiunga, alafu utakutana na swali. Ukijibu lile swali basi unakuwa admitted. Okay, nadhani nimeweka utangulizi mzuri kabisa. Kwa hiyo kumbuka tu mafundisho yanakuja kwako kila siku, kila siku. Iwe kwa wewe kwa njia ya YouTube, iwe kwa njia ya Facebook, iwe kwa njia ya redio, yote yanakujia kila siku. Inawezekana unanisikiliza kwenye redio na ukawa unasema kuna kapointi kaliniponyoka. Una uwezo wa kwenda kwenye podcast inaitwa Uzima Time Podcast. Kama hauna, nenda kwenye Play Store, Google Play Store, alafu unaandika pale Mwalimu Huruma Gadi ama unaandika Uzima Time Podcast. Ukiandika Uzima Time Podcast itakuletea, alafu utainstall kwenye simu yako ama kwenye tablet yako, nawe utakuwa una uwezo wa kufuatilia kwa njia ya sauti. Maana kwenye podcast kuna vitu vingi zaidi ya vipindi vya Neema na Kweli, kuna mafundisho mengine mengi ambayo yako mle ndani. Unaweza ukayapata kwa njia ya video ama ukapata kwa njia ya sauti. Na katika kule kuna zaidi pia ya mimi, kuna watumishi wako wengine pia ambao tunashirikiana nao, wako na mafundisho mle ndani. Kwa hiyo ningekushauri ufanye namna hiyo. Lakini pia kama ukiwa kwenye Facebook unaweza ukapata baadaye ukaangalia haya mafundisho. Ndio maana tunakuchagiza kwamba ujiunge na grupu la Mwanafunzi wa Kristo.
Zingatia tu kwamba mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo kama wewe basi umeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo, unawajibika moja kwa moja kusaidia katika kusambaza mafundisho ya Kristo. Sasa kuna njia nyingi sana za kushiriki katika kusambaza mafundisho ya Kristo. Njia mojawapo ni kupitia maombi yako. Njia nyingine ni kupitia kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli. Lakini njia nyingine ambayo haina labda gharama yoyote ya muda wala nini, ni okay nayo kidogo, lakini ni kumshirikisha mwingine, kumwambia jirani yako, kumwambia ndugu yako, kwa mkiwa kwenye biashara, mkiwa kazini, mkiwa sokoni, mkiwa njiani, mkiwa mnatembea, mmekutana kwenye harusi, kwenye kipaimara, kwenye msiba, mwambie kwamba kuna vipindi vya Neema na Kweli vinapatikana hewani muda na wakati kama huu. Ama kama nilikuwa kwenye Facebook, basi waandikie, waambie wale wote friends wako wote, wa encourage, watie moyo kwamba wa request kuingia kwenye group la mwanafunzi wa Kristo, ili kwa pamoja tuweze kujifunza na kufika mahali. Kumbuka tu nilikwambia kwamba kiu na shauku yangu ni kwamba mpaka tunapofika mwisho wa mwaka 2019, walau kwenye Facebook tuwe kwenye grouplets tuwe watu 100,000, na inawezekana, na inaanza na wewe. Wewe ukijua unamwambia na mwingine, alafu unamencourage na yule mwingine naye anamwambia na mwingine, alafu tunatengeneza wanafunzi. Sasa niachie hapo, tuende moja kwa moja kwenye Mathayo 9. Nilisema leo tutazungumza habari ya uponyaji. Kwa hiyo nataka tuangalie mambo machache, alafu baada ya hapo nitaomba kwa ajili yako. Kwa hiyo kama una kifungo ama una ugonjwa wa aina yoyote, leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Na kama una ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako yuko mahali na unasikiliza kwa njia ya redio, basi unaweza ukampigia simu ama ukamtumia message ukamwambia hebu ingia hewani mara moja, hebu fungua redio usikilize Mwalimu Huruma Gadi yuko hewani, na kwamba leo anataka kufanya maombi kwa ajili ya watu wote wenye vifungo na watu wote ambao ni wagonjwa. Na nakuhakikishia hichi tunachokifanya ni uhakika, kwa sababu wazo la uponyaji sio wazo la Huruma Gadi. Wazo la uponyaji ni wazo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Huruma Gadi ama wewe unanisikiliza, uhitaji kumshawishi Mungu. Unapoanza kutafuta kumshawishi Mungu aponye ama afungue mtu, hiyo ni kutokuamini, inaitwa kutokuamini. Na ukiwa katika kutokuamini, Biblia inasema kutokuamini ni uasi, ukisoma Waebrania mlango wa 3. Kwa hiyo usitegemee ukiwa katika hali ya uasi utapata kitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tena Mathayo 9, nitaanza mstari wa 35, mstari wa 35, Mathayo 9:35. Anasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sasa kuna vitu kadhaa hapa vya kupakua hapa. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Okay, kuna vitu kadhaa nataka tuanze kuviweka sawa hapa, na nitafurahi zaidi kama kuna mtumishi yote ananisikiliza, ama kuna either, I don't care whether ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii, ni mtume, ama huna cheo chochote na umeamua kufanya kazi ya Yesu Kristo. Si swala sio vyeo. Najua tuna shida Tanzania kung'ang'ania vyeo. Ngoja nikwambie rafiki, mimi I don't care either unaniita mwalimu, unaniita mchungaji, unaniita nabii, unaniita mwinjilisti, ukiamua kujiita mshikaji, ukiamua kujiita rafiki, whatever. Cheo unachojipa hakina maana yoyote kama hicho cheo hakiambatani na matunda. Kwa hiyo matunda ambayo yanakuzunguka wewe kama mtumishi ndo yatakupatia jina. Si shida ni kwamba sasa hivi siku hizi tuna watu wengi wanajaribu kujipa majina. Kwa hiyo wewe unisikilize tu. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Miji yote na vijiji. Nataka uone kwanza hilo jambo. Akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao. Si, shida tulionayo siku hizi ni kwamba kuna watu wanasema kwamba kuna maeneo fulani fulani ukienda huwezi ukafanya uponyaji, huwezi ukafungua watu kwa sababu zile ni ngome za adui. Na kwa maana hiyo kwenye akili yao wanasema mpaka utakapoangusha hizi falme na mamlaka na wakuu wa giza, ndo watu wataweza kupona. Rafiki, Biblia yangu haisemi hivyo. Kitu cha kwanza ambacho tuweke sawa kabisa, wewe unanisikiliza, mponyaji ni Yesu, sio wewe wala sio mimi Huruma Gadi. Ingawaje huyu Yesu anatenda kazi kupitia Huruma Gadi na anatenda kazi kupitia wewe. Kivipi? Huyu Yesu yuko ndani mwangu mimi na ndani mwako wewe kama umezaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mponyaji ni Yesu. Nataka hilo likae wazi kwanza tangu mwanzo rafiki, wewe unanisikiliza. Mponyaji sio huyu mwanadamu anayekuhudumia. Mponyaji sio huyu. Yes, Bwana Yesu amemtuma Huruma Gadi, nenda kaponye. Lakini Huruma Gadi anapotii na kwenda kuponya, Then Bwana Yesu anaponya kupitia Huruma Gadi. Naomba usikize vizuri sana. Sasa kuna vitu hapa kadhaa tutavigusa vichache. Okay. Hakuna sehemu yoyote, tuanze na pokeo la kwanza. Hakuna sehemu yoyote katika Agano Jipya ambapo tumeagizwa tuende tukawaombee wagonjwa zaidi ya kwenye Yakobo mlango wa 5 mstari ule wa 14. Anasema mtu wa kwenu hajiwezi na awaite wazee wa kanisa. Ngoja tukasome pale alafu tutarudi hapa kwenye Mathayo 9 chap. Twende Yakobo mlango wa 5. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 14. Yakobo 5:14 anasema namna hii: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi. Kwa hiyo hii hapa inazungumzia Mkristo ambaye ni mchanga, ambaye ameingia katika wokovu, alafu amejikuta na shambulizi la afya. Anasema huyu Mkristo aite wazee wa kanisa, wazee wa kanisa waje kwake, waje wampake mafuta, na wakati huo wafanye maombi ya imani. Anasema akifanya hivyo Bwana Yesu atamuinua huyu mtu. Sasa hiyo ni kwa ajili ya Mkristo ambaye ni mchanga. Otherwise Bwana Yesu amesema nendeni mkaponye wagonjwa. Tena nikakuonyesha chap mstari mmoja tu, alafu sasa sitaki kupiga kambi huko. Twende Mathayo. Mathayo mlango ule wa 10. Bwana Yesu anawapa wanafunzi wake mamlaka. Anza ule mstari wa 7. Mathayo 10:7. Anawaambia mitume, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umefika, poozeni wagonjwa, poozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nendeni mkaponye wagonjwa. Hajasema nendeni mkaombee wagonjwa. Kwa hiyo mimi hapa nayezungumza na wewe Huruma Gadi, muda sio mrefu nitakuhudumia. In other words, nitafanya kile ambacho Bwana Yesu ameniagiza, nitakuponya, nitakuponya, nitakupoza ugonjwa wako. Sasa zingatia, aliyesema hivyo ni Bwana Yesu. Kwa hiyo Huruma Gadi atakapochukua hatua ya kuanza kukuhudumia wewe, kwa maana ya kufukuza ugonjwa ama kifungo kukivunja kilichoko ndani mwako, then anayofanya hiyo kazi kimsingi sio Huruma Gadi tena, anakuwa ni Yesu. Anachotakiwa Huruma Gadi ni kuchukua hatua ya kwanza ya kuanza kumhudumia mtu. Anapochukua hatua ya kuanza kufukuza ugonjwa, then Bwana Yesu anaingia kazini. Kama vile ambavyo uliona kwamba anasema mtu wa kwenu hajiwezi na aite wazee wa kanisa wamwombee. Wakimwombea kwa imani kwa kumpaka mafuta, Bwana Yesu ndiye anayenyanyua mgonjwa. Kwa hiyo Huruma Gadi hapa ni chombo, ni vessel. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo mponyaji, mtendaji mkuu nani? Ni Yesu. Sasa turudi pale mlango wa 9 mstari wa 35. Kwa kama ni Yesu basi ndiye mponyaji, na Yesu anaponya kupitia chombo, na chombo hichi ni mwanadamu ambaye amezaliwa mara ya pili. Sikiliza hii. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao. Kwa maneno mengine alikuwa anazunguka akitangaza ujio wa ufalme wa Mungu. Anasema ni miji yote na anasema ni vijiji. Kwa hiyo hakukuwa na kijiji hata kimoja, hakuna mji hata mmoja ambao una ngome ya ibilisi ambao unaweza ukamzuia Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana asiponye na kufungua watu wake. Hakuna. Kwa hiyo wewe kama unanisikiliza, haijalishi uko wapi, uko mahali gani, I don't care hicho kijiji kama ndo kijiji cha wachawi, sijui unasema ni wachawi waliobobea, it doesn't matter. Kama wewe ni mgonjwa na Yesu amenituma mimi nizungumze na wewe ili niufukuze ugonjwa wako, then kuwa na uhakika kwamba leo Yesu anaondoa huo ugonjwa. Leo Yesu Kristo wa Nazareth anafungua hicho kifungo. Leo ni siku yako ya kuwa huru. Hakuna ngome, hakuna sehemu ambayo ni ngumu. Nataka hilo liingie akilini mapema kabisa. Hatuhitaji kuja kwenye kijiji chenu ama mji wenu tuanze kuzunguka, tunafanya Jericho March, tunazunguka kama wana wa Israeli walivyozunguka Yeriko ili kuangusha ukuta. No, hatufanyi hivyo. Sasa kumbuka, na mimi nilishafanyaga maombi ya hivyo. Yalikuwa ni maombi ambayo hayana maarifa, maombi ya kujichosha, maombi ya kujitesa.
Na wala hayana msingi wowote katika Agano Jipya. Hakuna sehemu yoyote rafiki tunayosoma Biblia kwamba Yesu akaenda, alipofika Galilaya yeye na mitume wakaanza kuuzunguka mji, wanazunguka Galilaya nini, tunajaribu kuangusha ngome za giza ili Yesu aweze kufanya uponyaji. Hakuna sehemu hata moja. Sasa je, ina maana ibilisi na mapepo hayapo? No, ibilisi na mapepo yake wapo. Kama vile ambavyo muda sio mrefu nitaomba kwa ajili yako, na kama una pepo lazima litoke, kama una jini lazima liondoke, kama una mzimu lazima uondoke. I don't care, hata kama ni ibilisi mwenyewe lazima achape mwendo. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Na leo hii amenituma nizungumze na wewe. Ninapozungumza na wewe na ukapokea kile ambacho nakisema, ambacho nini? Kwamba leo ni siku yako ya kukutana na ufalme wa Mungu, na unapokutana na ufalme wa Mungu lazima uwe huru. Sio mjadala. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme wa nuru na ufalme wa ibilisi ni ufalme wa giza. Nuru inang'aa gizani na giza halikuiweza nuru. Kwa hiyo leo nakuletea nuru, ndio maana lazima unyenyuke. Haijalishi umelala chini kwa muda gani. Sasa sikiliza, tunaendelea. Anasema hivi, anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, hilo tumeshalishughulikia, akifundisha katika masinagogi yao kama ambavyo nakufundisha, na kuihubiri habari njema ya ufalme, na kutangaza habari njema ya ufalme, kwamba ufalme, ujio wa ufalme wa Mungu maana yake ni habari njema. Kwa nini ni habari njema? Ni ujio wa serikali ya Mungu, serikali ambayo ni ina mamlaka kuu na ina uweza mkuu, ambayo lazima kila kitu kilichoumbwa na Mungu kitii hii serikali ya Mungu. Kwa hiyo leo hii hapo ulipo, I don't care unaangalia kwa njia ya YouTube, unasikiliza kwa njia ya Facebook, unaangalia kwa Facebook, ama unasikiliza kwa njia ya podcast, ama unasikiliza kwa njia ya redio, popote na chochote kile ambacho nakitumia kukisikiliza, leo nazungumza na wewe. Leo ni siku yako ya kupona, leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo, sio kesho, leo. Leo ni siku yako rafiki. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Sasa swali linakuja, aliponya wangapi? Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo Yesu aliponya magonjwa mangapi? Aliponya magonjwa yote na madhaifu mangapi? Madhaifu ya kila aina. Nataka nikuulize rafiki unanisikiliza, huo ugonjwa wako, kama Yesu aliponya magonjwa yote, unadhani kwamba ugonjwa wako na wewe unaingia hapo? Maana akisema magonjwa yote maana yake nini? Ni magonjwa yote. Sasa I don't care wamekwambia hospitali una nini. Either wamekwambia una kansa, wamekwambia una ukimwi, wamekwambia una kifaduro, wamekwambia una pumu, wamekwambia una uvimbe kwenye tumbo, sio wanaita fibroids, wamekwambia kwamba una kisukari, wamekwambia kwamba una I don't care kama una ugonjwa wa aina yoyote, jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Na huo ugonjwa siku ya leo lazima upige goti, lazima utii mamlaka ya Yesu Kristo. In fact wengine wanavyonisikiliza sasa hivi magonjwa yanaanza kuondoka, maumivu yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu yamekutana na ufalme wa Mungu. Kitendo cha wewe kusikiliza, ufalme wa Mungu umekuvamia, umeingia, na hilo giza ambalo lilikuwa limekufunga linakuachilia, linaondoka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na leo ni siku yako rafiki. Kwa hiyo haijalishi una ugonjwa gani, haijalishi wamekwambia nini, haijalishi una udhaifu wa namna gani, edha hausikii vizuri, edha macho yako yameanza kupoteza nguvu ya kuona, edha sijui una kwa wale wakina baba siku hizi maana ndo tatizo limekaa liko kila kona, wakina baba hawana nguvu sawa sawa, misuli ya kubeba mizigo. Na nanyelewa nazungumza ni watu wazima nazungumza nao. Leo hii lazima uweze kubeba mzigo tena. Leo ni siku yako. Usikubali ukaambia ukale dawa za mitishamba. Mitishamba ya nini? Wakati Yesu ndo aliyeumba hicho kiungo na Yesu anaweza kukiamsha leo hii. Kwa nini unapata shida? Leo ni siku yako rafiki. Wakina mama sijui tumbo limefunga kwamba huwezi kubeba mimba, wamekwambia unataka ubebe mimba, unasema lakini mtumishi unajua wamenitoa mfuko wa uzazi. I don't care. Sihitaji, Yesu hahitaji mfuko wa uzazi ili uweze kubeba mimba. Tunatamka leo hii ninapoomba juu yako, mfuko wa uzazi unaingia, mfuko wa uzazi ukiingia unabeba mimba, unazaa mtoto, alafu unatuambia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni muumbaji. Kwa hiyo akija kwako, kama kwenye tatizo lilonalo waliondoa kiungo, Yesu anaweka kiungo kipya. Kama kuna kiungo ambacho unacho kimekufa, figo, Maini, sijui moyo umefanyaje. Leo hii Yesu anafufua hiyo figo, anafufua hilo ini, anafufua huo moyo. Kwa hiyo I don't care, wanakuambia sijui ana ulcers, sijui utumbo umelika, sijui umefanyaje. Leo unapewa utumbo mpya. I don't care. Nachotaka ujue kitu kimoja tu. Yesu wa Nazareti amekuja duniani, ameleta ufalme wa Mungu. Huo ufalme uko hapa na sasa hivi na unatenda kazi sasa hivi. Hapo unaponizungumza, waamini unaponisikiliza, ufalme wa Mungu upo umekuzunguka. Na ndio maana tunataka tuuachilie huu ufalme wa Mungu uje kwako uweze kukuponya. Kumbuka Bwana Yesu, hakuna kijiji, hakuna mji, hakuna sehemu yoyote ambayo kwa kuna ngome ya adui iliweza kumzuia asiponye. Na hivyo nakwambia leo hii hapo ulipo hakuna chochote kinachoweza kuzuia Yesu asikuponye. Moja. Mbili, Yesu aliponya magonjwa yote na akaponya madhaifu ya kila aina. Kwa hiyo haijalishi dhaifu lako linaitwaje, haijalishi umeenda hospitali hawaoni ugonjwa, leo unainuka. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa ngoja usikie kaushuhuda kidogo kuhusiana na mambo ambayo Yesu amekuwa akiyafanya kupitia huduma hii. Alafu tukirudi tunaingia kwenye maombi, tunafukuza tatizo lako. Usiondoke, kaa, narudi sasa hivi.
Mimi kwa jina naitwa Veronica Michael na shukuru Mungu, niliugua ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilivyoenda kwenye semina ya Mwalimu Huruma Gadi aliniombea, nilipelekwa, nilikuwa nimeambiwa kuna semina, na mimi nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, ilikuwa ya mwezi mzima. Nikaenda, nikawa naenda hivyo hivyo, narudi, naenda hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia Mwalimu Huruma Gadi, kweli hivi vidonda vimeisha kabisa kabisa, sina kabisa. Na nilikuwa sivai nguo kabisa, nilikuwa navaa tenet. Sasa hivi navaa nguo, navaa sketi, navaa gauni. Kweli nimepokea uponyaji. Mungu ni mkubwa sana, ameniponya na afya yangu imerudi. Na hizi nywele mnavyoona, nywele zilikuwa zimenyonyoka kabisa. Hivi sasa hivi mnavyoona nywele zangu ni nzuri, sina hata, yani nywele ni nzuri, zilikuwa zimenyonyoka kama mnavyoona hivi. Kweli namshukuru Mungu sana.
Baada ya ushuhuda huo mfupi ambao umeusikiliza, sasa ni wakati wako wa kupokea. Kwa nini tumeweka ushuhuda? Maana neno linasema hivi, roho ya unabii, uamini ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Unaposikiliza ushuhuda, maana yake ni Mungu anatangaza, anasema niko tayari tena kufanya kama nilivyofanya kwa huyo ndugu. Kwa kama hawa ndugu walivyofunguliwa, ndivyo na wewe leo unaenda kufunguliwa. Kwa hiyo hapo ulipo, kama unatumia redio, unaweza ukasogea ukashika redio kama unaweza. Kama hauwezi, nitakushauri kitu moja. Fuata maagizo ninayokuambia. Kama hauwezi, chukua mkono wako wa kuume. Kama mkono wa kuume haufanyi kazi, chukua wa kushoto. Tia mkono wako kwenye kifua ama kwenye kichwa kama ni mwili mzima unauma, ama tia mkono wako kwenye sehemu ambayo ina tatizo. Na kama una kifungo cha aina yoyote, tia mkono wako kwenye kichwa. Na kama unasema nahitaji kazi, nahitaji si kitu gani, biashara zangu haziendi, kila kitu kinavurugika, wewe tia mkono kwenye kichwa chako ama kwenye kifua chako, alafu nitaomba sasa hivi na kila kitu kinaondoka. Uko tayari rafiki? Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimetoa maelekezo kwa ndugu naye amenisikiliza. Sasa hivi nazungumza na wewe Ibilisi unayeiba na kuharibu katika maisha ya watoto wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru, achilia watoto wa Mungu. Toka katika jina la Yesu Kristo. Ondoka, achilia maisha yao. Ninakuamuru ondoka na madhaifu yako yote na magonjwa yako yote na vifungo vyako vyote. Toka katika jina la Yesu Kristo. Mwachilie huyo mwana wa Mungu. Mwachilie. Huyu ni chombo cha Mungu. Hii ni mali ya Mungu, sio mali yako Ibilisi. Toka, naharibu kazi zako zote katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Naamuru uzima sasa hivi kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maumivu yote toweka. Naamuru uvimbe kuyeyuka katika jina la Yesu Kristo. Kansa toka, ukimwi toka, kisukari ondoka, figo fufuka katika jina la Yesu Kristo, maini fufuka, moyo fufuka, blood pressure go katika jina la Yesu Kristo, unaachilia sasa hivi. Paralysis kupooza go katika jina la Yesu Kristo, unaondoka sasa hivi. Roho yoyote ya udhaifu na kuamuru toka katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaharibu uchumi wa wana wa Mungu na kuamuru toka katika uchumi wa wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wewe unazuia huyu asipate kazi, unavuruga kazi ya mikono yake na kuamuru achilia hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unaondoka sasa hivi wala haurudi tena. Ni amri moja katika jina la Yesu Kristo. Naamuru uzima, naamuru baraka, naamuru ustawi, Na afya tele juu ya huyu ndugu anayesikiliza. Ndugu, pokea uponyaji wako, pokea uzima wako, pokea afya yako, pokea baraka yako, pokea ustawi wako katika jina la Yesu Kristo. Sasa ndugu, fanya kitu kimoja. Kama ulikuwa huwezi kuinama, inama, shika vidole. Kama ulikuwa huwezi kufanya chochote, hebu angalia, maumivu yameondoka sasa hivi. Anza kutembea. Kama ulikuwa umelala kitandani, nyenyuka, anza kufanya mazoezi. Anza kufanya mazoezi. Anza kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kile ambacho amefanya. Usifikiri, no, no, no. Take step, chukua hatua sasa hivi. Anza kufanya mazoezi kwa ajili ya kile ambacho umeambiwa ufanye katika jina la Yesu Kristo. Unapofanya hivyo, unaachilia imani yako na hicho kitu kinaingia, uzima unaingia, na hicho kifungo kinaondoa kabisa na wala hakitakaa kirudi tena. Naomba utuandikie, hebu tutumie message, tupigie simu, tueleze, tupe testimony, tupe ushuhuda kwa kile ambacho Yesu amefanya juu ya maisha yako. Nina furaha kwamba umeweza kupokea uponyaji wako, nina furaha kwamba umeweza kupokea uhuru wako, nina furaha kwamba umeweza kupokea majibu yako. Na hata kama kuna tatizo ambalo sijalitaja, Yesu Kristo maadamu ulisikiliza ukachukua hatua ya maelekezo nilikwambia, ukashika kichwa ama kifua, Yesu Kristo ameshughulika nalo. Anza kumshangilia, anza kumtukuza, na sisi tunafurahi pamoja nawe. Basi mpaka hapo kesho tutakapokuwa na kipindi kingine, tunaanza wiki nyingine, tumefikia mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.